Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewasilisha barua Ofisi ya Bunge la Tanzania kikumbusha Spika wa bunge hilo Tulia Ackson kuwaondoa bunge Halima Mdee na wenzake 18 bungeni, kikieleza kuwa si wanachama halali. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatatu Desemba 18, 2023, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kati aliyepeleka barua hiyo Emmanuel Masonga amesema pia wamepeleka nakala Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, pamoja na Ofisi ya Rais Ikulu. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa majina naitwa Emmanuel Godfrey Masonga, ni katibu wa Chadema Kanda ya Kati yenye mikoa ya Dodoma, Morogoro pamoja na Singida. Lakini vile vile mimi ndio msimamizi mkuu wa ofisi ndogo za makao makuu, ofisi ya katibu mkuu kwa kanda ya kati. Kwa maana ya makao makuu ya nchi tuna ofisi ya katibu mkuu na msimamizi wake ni mimi. Leo nimetekeleza maagizo ambayo nilipewa jana kwa maandishi na katibu mkuu kwamba barua ambazo ameandika yeye kwa ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile nakala inakwenda kwa msajili wa vyama vya siasa, nakala nyingine inakwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na nakala nyingine inakwenda ofisi ya Rais, kwa maana kwa anamwadresi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tangu saa 1 asubuhi nimetekeleza agizo hilo, na ofisi ya Spika wamepokea na kusaini hiyo barua, ofisi ya msajili wamepokea na kusaini kupokea hiyo barua, lakini vile vile ofisi ya Tume ya Uchaguzi wamepokea pamoja na ofisi ya Rais. Kwa maeneo yote ambapo katibu mkuu alielekeza niweze kuzifikisha hizi barua, zimefika vizuri kabisa na zimepokelewa. Ni barua ambazo katibu mkuu anakumbushia uamuzi wa kamati kuu kuwafukuza wanachama wa bunge 19 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mdhamini wake tayari kilishawaondolea sifa ya kuwa wanachama. Hivyo katibu mkuu ameendelea kusisitiza kwa kuwaandikia barua maeneo yote hayo manne, kwa maana ya spika wa bunge, kwa maana achukue hatua za kuwaondoa bungeni. Sawa, baada ya maelekezo hayo ya katibu mkuu tumetekeleza, na pamoja na changamoto ambazo tumezipata kwa kidogo sana ofisi ya spika, lakini at last wamepokea barua. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema kwa watu wa kanda ya kati, waendelee kuwa na utulivu. Chama kina taratibu zake, kama alivyozungumza jana mkurugenzi John Mrema, consultation na mawakili inaendelea. Kikubwa sisi tuendelee na shughuli zetu za chama kama kawaida, tusajili wanachama kidigitali, tuelekee kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, lakini vile vile tuendelee na maandalizi ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tuweke msingi mzuri kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwakani na kuhakikisha tunapata wabunge na kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.